Mheshimiwa Spika, karibu sana katika eneo la. Kwa hivi sasa ningependa nikutumbuize. Kazi yangu ni kukutumbuiza. Mimi sina mengi, siombi kisima, nataka utumbuize, lakini wale wa kuomba umewasikia. Kwa hivi sasa kuleta wanafunzi wa shule ya upili ya Bishop Njenga wakuletee taarifa ya habari. Baada ya taarifa ya habari nipeane uruasi kwa kijiji, alafu kutoka hapo niende mengine. Kwa hivyo entertainment ni mbili, langu ni hilo, na naomba ufurahie tafadhali. Mheshimiwa Spika, I am not out of order. Kindly ufurahie. Kwa hivi sasa ni taarifa za habari. Si wana.
Hii ni Nana TV.
Ni kutokana na kunini nini na kunini nani ndipo yanapochipuka, na yanapochipuka basi hayakosekani kwenye mchipuko. Mchipuko wenyewe ni wa runinga ya Nana, ukiletewa nami na udha wako Susan Lodge, nikishirikiana na mwenzangu Kama kawa kama dawa, wasaa kama huwa ndio tutakuletea habari zetu zilizochakatwa na wanahabari wetu waliokita mizizi sehemu mbalimbali.
Elisha Wambua.
Tupate vidokezo japo kwa muhtasari.
Maongezeko ya ajali kushuhudiwa.
Siku ya kuwatunuku wanafunzi bora imewadia.
Pongezi kutolewa kwa mbunge wetu.
Makala ya safari ya spika wa bunge kuu kutolewa. Kwa habari hizi na zaidi, ungana nasi hadi chama wa tamati. Karibu kwenye taarifa kamili.
Tangu mwaka huu kuanza, ajali za barabarani zimeweza kushuhudiwa kuongezeka maradufu, hasa visa vya wanafunzi. Tuungane na mwanahabari wetu Irene Siamo kwa mengi zaidi.
Naam, takwimu zimeonyesha maongezeko ya ajali maradufu mwaka huu. Asilimia kubwa ya wanaohusika ni wanafunzi. Ombi likitolewa na waziri wa uchukuzi kwamba kila basi la shule liwe na vidhibiti mwendo ili kupunguza visa hivi vya ajali. Hivi majuzi imeshuhudiwa kwamba takriban wanafunzi 11 waliweza kupoteza maisha yao baada ya kuhusika kwa ajali. Taifa zima likiomboleza na kuhuzunika kuhusu swala hili zima, huku macho yote yakikodolewa kwa madereva ambao hawatazingatia sheria za barabarani. Onyo likitolewa kwa madereva wote watakaokiuka kanuni hizo, kwani kilichompata mtema kuni kitawapata. Nikiripotia runinga ya Nana kituo cha Bishop, langu jina Irene Siamu.
Asante sana mwanahabari wetu Irene Siamo. Siku ya siku hatimaye imewadia kwa mbwembwe za Ngaraito. Wanagesi waliofaulu vizuri katika mtihani wa kitaifa mwaka jana wanatarajiwa kutunukiwa hii leo kwa zawadi pochopocho. Tuungane na mwanahabari wetu Josephat Kimathi kwa mengi zaidi. Je, Josephat unanipata? Sio kama Josephat unanipata.
Naam, nakupata vizuri kutoka studio. Hayawayawi huwa yasiyokuwa yakawa. Basi siku iliyongojea kwa rakwa ya mkanja hatimaye imewadia kwa mbwembwe za Ngaraito. Ni siku ya ndovu kumla mwanawe kama walivyosema wahenga. Ama kweli ni siku ya siku. Siku hii maalum ambayo imetayarishwa na Jeruba la Taveta Bwana John Okano Bwire kwa lengo la kuwatunuku watahiniwa wa mwaka uliopita ambao walijizatiti na kujizolea alama bora katika mtihani wa kitaifa mwaka 2023. Mwanafunzi aliyeibuka kidedea katika gatuzi dogo la Taveta aliweza kujizolea alama ya A si na si mwingine bali ni Peter Alice Mutheu kutoka shule ya The Bishop.
Bishop John Njenga. Kidole kimoja hakivunji chawa, kwani shughuli hii haingeweza kufanikishwa na mbunge wetu pekee, bali ameweza kumwalika spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Bwana Moses Masika Wetangula na wageni wengine ili kupiga jeki shughuli hii. Shukrani sufufu zikiwa zimwendee mbunge wa kutenga siku ya adimu ambayo itabakia kumbukumbu katika vitabu vya kihistoria vya gatuzi la Taveta. Nikiripotia Nana TV kutoka kituo cha Bishop, langu jina Josephat Kimandhi, kwako studio.
Asante sana Josephat Kimandhi kutoka mashinani. Taarifa ya tatu. Imekuwa ni afueni kubwa kwa wakazi wa gatuzi dogo la Taveta baada ya kuchagua mbunge mtendakazi Bwana John Okano Bwire, wengi wakimpongeza kwa kuinua maisha ya wananchi wa gatuzi dogo la Taveta. Tuungane na mwanahabari wetu Scott Maximilian kutoka mashinani ambaye analiweka paruanja swala hili.
Katika heka heka zangu za hapo na pale, jicho langu pevu liliweza kummulika mbunge wa gatuzi dogo la Taveta Bwana John Okano Bwire ambaye ana takriban mwaka mmoja katika ulingo wa uongozi wake. Ameanza kuboresha miundo misingi hasa katika sekta ya elimu. Ama kweli dalili ya mvua ni mawingu. Wananchi wana matumaini makubwa kuwa mwaka huu ataweza kufanya zaidi ya mwaka uliopita. Huyu pia amenuia kujenga barabara ya kutoka Taveta hadi Ilasti ambayo kwa miaka mingi imekuwa donda sugu kwa wafanyabiashara na wachukuzi wa magari, hili likiwa litasaidia kutuliza bembea la msukosuko wa usafiri. Licha ya hayo, ameweza kutoa basari katika shule zote za gatuzi la Taveta, hii ikiwa ishara tosha ya kujizatiti kwake kwa uongozi wake. Mwaka uliopita ilishuhudiwa kwamba aliweza kuwazawadi wanafunzi baiskeli ambao wanapitia hali ngumu ya usafiri, hasa wanafunzi wa kutwa. Vilevile ameweza kutoa ahadi ya ununuzi wa basi katika shule ya upili ya The Bishop John Njenga, shule ya upili ya wasichana ya Maho na Eldoro. Bila shaka uongozi ni utendaji kazi, wala si hekaya za Abunuwasi. Nikiripotia runinga ya Nana kituo cha Bishop, langu jina ni Scott. Hii leo katika makala ya stori yangu tunakuletea historia ya spika wa bunge kuu Bwana Moses Masika Wetangula kutoka Nalondo Bungoma hadi bungeni. Tuungane na mwanahabari wetu Cliff Maina kwa haya.
Asante sana. Moses Francis Masika Wetangula alizaliwa tarehe 13 Septemba mnamo mwaka 1956 eneo la Nalondo, kaunti ya Bungoma. Alisomea shule ya msingi ya Nalondo na shule za upili za Busakala na Teremi kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Friends Kamusinga kule Kimilili. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi alikosomea shahada ya masuala ya sheria. Alijiunga na siasa za KANU mnamo mwaka 1992, kisha akajiunga na bunge la kitaifa chini ya serikali ya Rais Mwai Kibaki mnamo tarehe 8 Januari mwaka nadhani alijiunga na siasa za kitaifa Disemba 2002. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula hajawahi kupoteza katika uchaguzi wowote ambao amewahi kushiriki. Alijiunga na baraza la mawaziri chini ya serikali ya Rais Mwai Kibaki mnamo Januari 8 mwaka 2008 kama waziri wa masuala ya nchi za kigeni. Amewahi kuhudumu pia kama waziri wa biashara na pia kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti. Anakumbukwa kwa semi za busara, lakini zaidi ni pale kitumbua chake cha kisiasa kilipotiwa doa na maasidi wake alipotoa kauli sawa na wahenga kuwa it will be noisy, messy and with a casualty, utabiri ambao ulitimia baadaye. Kwa sasa kijana aliyezaliwa Nalondo kwa boma la mzee Dominic Wetangula ameiona nyota yake iking'aa licha ya changamoto sawa na mtoto yeyote yule kuwa spika wa bunge la kitaifa. Hiki ni cheo cha mtu mashuhuri na mwenye ushawishi zaidi baada ya rais na makamu wake. Ujio wake bila shaka ni motisha kwa walimu na wanafunzi na wazazi wa Taveta na taifa zima. Labda kwa kutaka kujua, kwanza tunakupongeza kwa kazi nzuri Kama spika wa bunge la kitaifa, wabunge wetu Bwana Okano Bwire, Bwana Mwashako na wengine wamekuwa mstari wa mbele katika kutetea haki za walimu wa Taita Taveta ambao licha ya kuwa na ugumu wa maisha, yaani hardship, na kukumbwa na matatizo ya uvamizi wa wanyamapori, hawapokei marupurupu ya ugumu wa kimaeneo almaarufu hardship allowance. Kuna tetesi kuwa mswada wa kuorodhesha eneo hili kuwa la marupurupu ya hardship umefikia meza yako ukisubiri sahihi yako. Je, ni kweli ama unaweza kusema nini kuhusu hili? Wakati utakaposimama spika, najua bila shaka walimu wote watakuwa wanasikiza, na kama inawezekana unaweza kuweka sahihi hiyo kwenye meza hii ili eneo hili liwe la hardship na moja kwa moja watu waanze kupokea marupurupu yao. Nikipokea kutoka kwa kituo cha Nana, jina langu Mwalimu Maina. Kwako mtangazaji kukamilisha.
Basi tumefikia tamati, twatamatika, twatia nanga runinga ya Bishop. Umekuwa nami Susan Aloch nikishikiana na mwenzangu.
Elisha Wambua, niweke mahali pema rohoni.
Pia waweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook at Nana TV, Twitter at nana.com and Instagram at nana.co.com. Bila kusahau hashtag inawezekana, kweli inawezekana, Bishop forever.
Wanaitwa na spika. Mimi siangalii huko. Baadaye watalipa ushuru.
Nenda, mimi nakutetea. Nenda. Wewe si umetutangazia habari?
Baadaye watalipa ushuru ama niende?
Ah, nenda. Nenda, nenda, nenda.
Wacha niende.
Nenda, nenda. Asante sana kwa kituo cha Nana. Asante. Alikuwa anamwambia spika niongezee mbili.